Hivi leo katika Life Spices nataka nikupatie kitu ambacho kwa kweli kitakuwa kinakufungua akili yako katika mfumo wa vitu vyote ambavyo unakuwa unafanya. Hivi jinsi ulivyoketi hapo, ningependa niweze nikueleze mambo mawili matatu kuhusiana na jinsi ulimwengu ulivyo. Kitu cha kwanza ulivyoketi hapo, kumbuka kuna kitu tunaita Earth Magnetic Field. Kuna nguvu kuu za ulimwengu ambazo hatujawahi zizungumzia, tumezitaja tu shuleni, lakini zina athari kubwa sana katika maisha yetu. Ya kwanza ni Earth Magnetic Field. Ya pili ni electrical energy. Ya tatu ni nguvu ya mwanga, yaani tunasema light. Na ingine ya nne kwa kweli ni nguvu ya moto, yaani tunasema heat. Na nguvu nyingi ambazo kweli zilizopo katika ulimwengu huu unavyozichanganya pamoja na zinavyofanya kazi, amini usiamini, matatizo yote yanayotokana na binadamu na shughuli zake zote yana uhusiano mkubwa sana na hizi nguvu ambazo zilizopo kwenye ulimwengu huu. Sijazungumzia hata zote, nimetaja tu baadhi ili kufungua tu akili yako ujue wewe unakaa vipi na vitu vilivyoumbwa na Mungu. Kwa kifupi tu, ninachokisema ni kwamba ili uweze kupata maisha mazuri katika ulimwengu huu, free from diseases na free from stress, free from struggle, ni lazima ujue jinsi ya kuishi vizuri na vitu vyote vilivyoumbwa, ikiwemo hizi nguvu za ulimwengu. I say, wanasema kwamba if you want to know the secrets of the world, think about the energy, frequency and vibrations. Hii ni elimu ambayo huwezi ukaipata katika mfumo wa maisha yako ya kawaida. Lazima you think outside the box na ukae vizuri sana vitu vilivyoumbwa na Mungu. Nazungumzia animal kingdom, mineral kingdom, water kingdom and human kingdom.